Haleluya. Tunaendelea kujifunza kupitia somo linaloitwa Wewe ni Nani? Mada ya leo ni kwamba wewe umeungwa na Mungu, na hii ni sehemu ya 31. Wewe umeungwa na Mungu, kama sio 31, 32. Acha niache kuzitaja hizi sehemu ili ni focus na kufundisha. Katika sehemu hii nitakusomea Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17. Inasema, lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Mtu ambaye ameungwa na Bwana, amezaliwa na Mungu, amezaliwa katika roho. Tunaona hapa kwamba mtu huyo ni roho moja na Mungu. Kwenye tafsiri ya King James Version inasema, he that is joined unto the Lord is one spirit. Sio roho moja naye, bali ni roho moja. Yaani mtu amejiunga katika roho ya Mungu, amefanyika kuwa mmoja na Mungu, amefanyika kuwa mmoja na Mungu. Kwa hiyo katika roho anayeishi sio wewe, ni Mungu ndo anaishi. Kwa hiyo uhai ulionao ni uhai wa Mungu, umejiunga katika uhai wa Mungu. Kwa hiyo katika roho nimesema anayeishi ni nani? Ni Mungu. Ukisoma katika Wagalatia 2:20 nasema sio mimi ninayeishi, bali Kristo anaishi ndani yangu. Ukisoma katika Warumi pia sura ya 8 mstari wa 11, aidha wa 11 au wa 9, anasema mtu yeyote asiyekuwa na roho wa Kristo ndani yake, huyo sio wa kwake tena. Kwa kumbe katika roho wewe umetwaa uungu wa Mungu mia kwa mia, na utambulisho wako significantly ni katika roho, yani wewe ni roho. Kwa hiyo katika roho wewe ni mzao wa Mungu. Imeandikwa pia katika Matendo ya Mitume sura ya 17. Bwana Mtume Paulo alipokuwa akiwafundisha wa Korinto, ya watu wa Atheni hapa, anawaambia hata mmoja wenu kati ya washairi wenu amesema kwamba sisi ni wazao wa Mungu. We are the offsprings of God. We are his, I mean, we are partakers of his being. Sisi ni washirika wa uungu wa Mungu. Kwa mtu aliyeungwa na Bwana ni mshirika wa uungu wa Mungu. Ana partake of the godliness of God. Ni roho moja naye. Huwaga napenda kusema kwamba sasa huyu Chemo aliyookoka katika roho ni nani? Je, katika roho ni Chemo? Katika roho sio Chemo. Katika roho ni Yesu Kristo. Yaani katika roho utambulisho wangu ni Yesu Kristo. Jinsi Yesu alivyo ndivyo na mimi nilivyo. Tutaona hicho ni kipengele ambacho kinafuata sasa huko. Lakini hapa ni kwamba umeungwa pamoja, umeungwa na Bwana. Wewe ni roho moja na Bwana. Kwa kimombo anasema wewe ni roho moja. Haisemi na Bwana, yani aliyeungwa na Bwana ni roho moja. Roho ya nani? Ya Bwana. Matokeo yake sasa hapo ni nini? Matokeo yake ni kwamba wewe sio inferior spirit. Yaani haubebi asili iliyo dhaifu. Haubebi, hautembei, haupo katika asili iliyo dhaifu. Upo katika the being of God. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba ni lazima uyapate matokeo ya Mungu. Vile Mungu alivyo ndivyo na wewe ulivyo. Vile Mungu anavyo matokeo ambayo Mungu anayapata unayatakiwa kuyapata na wewe. Kinachosumbua ni nini? Kuna mtu Ameniuliza, najua kuna msemo siku hizi wa vijana wanasema umefeli wapi bwana? Kwa hiyo unafeli wapi? Kwa nini sasa mambo ya Mungu hayadhihiriki kwenye maisha yako? Inategemea mkazo wa mawazo yako umeelekea wapi. Mkazo wa mawazo yako ukielekea katika mwili, utayapata matokeo ya mwili. Kwa kuwa ukiwa na akili ya mwilini, huwezi kuyapata matokeo ya rohoni. Sasa nimegundua kwamba, na hii ni ignorance kwa kimombo, angalau inaonekana fresh fresh kidogo. Kwa Kiswahili ningesema hii ni ujinga. Yaani kuna ujinga umejaa kichwani mwa watu, umekuja kimfumo. Ujinga huo unawalimiti watu katika namna ya mwili tu. Yaani mtu amelimitiwa katika namna ya mwili. Yaani toka of course, kwa sababu yupo kimwili toka asubuhi mpaka asubuhi, anachoona ni mwili wake, miili mingine, mambo ya mwilini. Hatranscend, hatoki katika namna ya mwili. Wakati wote yeye ni wa mwilini tu, ni mwili. Mambo anayoyawaza ni ya mwili, mambo anayoyafikiri ni ya mwili, mambo anayoyazingatia ni ya mwili, mambo anayoyapenda ni ya mwili, na anayafurahia kweli mambo ya mwili. Yeye ni wa mwilini, anayawaza mambo ya mwilini. Bwana Yesu alipokuwa akiongea na Mtume Petro siku ile alivyokuwa amemsimulia habari, aliwaambia na wanafunzi wake wote wengine kwamba siku chache zijazo mimi nitatwaliwa na mataifa, watanisulubisha, wataniua, lakini siku ya tatu nitafufuka. Mtume Petro akaanza kumgombeza Bwana Yesu, anamkemea, anamwambia haitakuwa hivyo kwako Bwana, mimi nitasimamia hiki kitu kisiwe hivyo. Nina upanga wangu hapa, nitamaliza wale watakaojaribu kukushika, nitamalizana nao. Wewe haitakutokea hivyo, usiseme maneno kama hayo Bwana. Wewe unayetembea juu ya maji, wewe uliofanya mambo yote umefufua wafu, halafu watu waje wakukamate ufe. Kristo hawezi kufa. Bwana Yesu akamvuta, akamgeukia Petro, hakumvuta pembeni, alimgeukia Petro hapo hapo akamwambia, nenda nyuma yangu Shetani, kwa kuwa ukwazo kwangu unayawaza mambo ya wanadamu, hauyawazi mambo ya Mungu. Wewe mawazo yako ni ya mwilini tu, yaani mwanzo na mwisho wako ni mwili tu. Unajilinganisha na wengine wenye mwili katika hali ya mwili, unajilinganisha kwa elimu nao, unajilinganisha kwa maisha nao, unajilinganisha kwa gari ulilonalo na wengine, na nyumba na wengine. Unajilinganisha kwa mambo ya mwilini tu, na imekaa tricky sana kiasi kwamba sio rahisi kuigrasp hii. Yaani imetengenezwa katika fabric ya maisha ya watu. Yaani iko interwoven kwenye fabric ya maisha ya mtu kiasi kwamba it is yani inseparable na mtu. Kuna mtu nilikuwa na tafakari naye, alitoa statement moja ambayo nilikasirika kwa kweli. Anasema mimi naamini kwamba wanawake ni dhaifu. Tumeongea mambo mengi sana. Anasema wanawake ni dhaifu kuliko wanaume. Nikasema basi wanawake hawataki kusoma Biblia, maana haya mambo ninayofundisha haya yanawahusu wanawake pia. Aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye, anamhusu mwanamke kama vile anavyokuhusu wewe. Ni nini ambacho kinakufanya wewe ujione kwamba wewe ni bora kuliko mwanamke? Na utaishia wapi sasa? Kwa sababu umeanza sasa kujiona kwamba wewe ni bora kuliko mwanamke. Utatoka hapo utaanza kujilinganisha na mwingine, wewe ni bora kuliko mwanaume mwingine. Utatoka hapo utajilinganisha na mwingine kwamba wewe ni dhaifu, ni duni kuliko mtu mwenye rangi nyingine. Utajilinganisha kikabila, utajilinganisha. Utamaliza lini hayo mambo ya kujilinganisha? Kwa hiyo nilimpeleka mbali sana mtu huyo. Nilitumia muda mwingi sana na naamini kwamba sikuupoteza.
Sababu si kawaida kwa mimi kuanza kupoteza, kutumia muda mwingi kujaribu kubishana na mtu. Na in fact sikuwa nabishana, nilikuwa nampa facts ambazo ziko wazi, watu tu wanaziba masikio, wanajitoa ufahamu. Kwa hiyo mambo mengi sitayataja kwa sababu ya malaika, lakini neno la Mungu linatuonyesha hapa kwamba katika roho sasa anayeishi ni Kristo, anayetambulika, yani utambulisho wako katika roho ni Yesu Kristo. Yeye ambaye hana roho ya Yesu Kristo ndani yake sio kwake kabisa. Kuna maana ndani ya mwili huu hakuna roho ya Chemo, kuna roho ya Kristo, ambayo hiyo roho ya Kristo na Roho Mtakatifu na Mungu Baba ni moja. Sasa usije ukanibishia hapo ukapata hasara. Yaani kuonyesha hiyo imeandikwa na unaweza usielewe vizuri ukisoma peke yake tu kabla hujaona maelezo yangu. Ni kuonyesha ilipoandikwa. Imeandikwa katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 inasemaje kwa habari ya Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu kuwa moja? Haya ni waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5, ni sura ya 5, kweli ni sura ya 5, mstari wa ngapi? Mstari wa 6, no, mstari wa 7 anasema, kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba, Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni, tafsiri yetu ya Kiswahili inasema ni umoja. Umoja. Kwa hiyo mtu alikuwa anaandika ana tafsiri hapa, yani anakuwa kama vile hajasoma lugha tu jamani. Sasa watoto wanakuwaje umoja? Tafsiri sahihi ni kwamba hawa watatu ni mmoja. These three are one. Kwa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, they are one, they are God. Ni Mungu. Kwa hiyo ndani yako the spiritual, the spirit part, the real you is God. It is not the matter of, it's not food for thought. You will never grasp this without receiving a revelation. So you have to receive a revelation. I cannot convince you. I have tried my best, but it doesn't really work. Just using my carnal mind to explain this stuff to you. But that is the truth. You have to believe and you have to then meditate on it until it bears witness in your heart. Mpaka upokee ushuhuda ndani yako kwamba haya ninayo yatazama yameandikwa kwenye Biblia ni kweli. Aliyeungwa na Bwana ni roho moja na Bwana.